Karibu katika sehemu ya 10 na Tomaso ya mafunzo ya mbwa pamoja na Kina. Ndiyo, sehemu ya 13 ni maalum kabisa kwa watu ambao walikuwa ni wadadisi ya kufahamu nini ambacho kinaweza kikatokea kama Kina amechukua mafunzo ambayo tulikuwa tukiendelea naye, hususan sanaa ya kutembea. Lakini pia niwakumbushe, sanaa ya kutembea tuliambatanisha na sanaa ya kung'ata, lakini tuliona tusimame kidogo katika sanaa ya kung'ata kwa sababu hii inahitaji utaalamu kidogo wa namna ya kucheza na mindset ya mbwa. Kwa hiyo hapa kuna muda huwa ninamwacha Kina tuendelee kucheza mchezo wa kung'ata, lakini hii sio sahihi, inaweza ikapelekea awe na tabia mbaya ya kung'ata ng'ata ovyo ovyo, lakini nayo lazima tutaipitia. Cha msingi hapa tulikuwa tunacheza na Kina sanaa ya kutembea ili tuwe tuna uwezo wa kumcontrol kwanza, then tutapitia hizi sanaa zingine za kung'ata na kadhalika. Kwa hiyo leo moja kwa moja tunaanza na sanaa ya kutembea, lakini kama tunavyoona leo tumeanzia nje ya nyumba. Lengo kubwa hapa ni kumpa Kina uwezo wa kujiamini kufanya kile ambacho amejifunza akiwa ndani na nje ya nyumba. Tutaona kwa siku zingine tukienda mbali zaidi na nyumba. Lengo ni lile lile, kumkomaza Kina awe na uwezo wa kufanya kitu alichojifunza ndani na nje ya mazingira ambayo anakulia. Kwa wafuatiliaji wa video zote ambazo zimepita, watakuwa wanaona mabadiliko makubwa ambayo Kina anazidi kuwa nayo. Mara ya kwanza tulikuwa tukitembea naye kidogo tu na kumpa zawadi, lakini kwa sasa hivi tunatembea naye hata kwa umbali mrefu. Kama hapo kuna sehemu nilikosea kidogo, niliweka zawadi inaonekana, Kina akawa anaifuata. Kwa hiyo nikajirekebisha mimi, ndipo tukaendelea na mafunzo kumfundisha Kina sanaa ya kutembea. Lakini si kumfundisha tu, yeye sasa hivi ameshakomaa. Kwa hiyo hapa ninafanya tu marekebisho ya kuongeza distance, umbali, lakini pia na muda ambao tunatumia kumpatia zawadi.
Yes. Go. Yes.
Haya, sasa baada ya kufanya sanaa ya kutembea naye kwa umbali mrefu, kuna kitu cha ziada ambacho leo tunakiongeza. Na unataka kujua ni kitu gani hicho? Basi leo tunaongeza na reverse. Yaani Kina atakuwa akitembea mbele, lakini pia tukianza kurudi nyuma, naye ataanza kurudi nyuma. Kwa hiyo wacha nisiongee sana, ushuhudie Kina vile anavyo perform.
Yes. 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 Yes.
Job. Yes. Good job. Go. Yes. Good job. Go.
Niwakumbushe, kwa sababu zoezi la kurudi nyuma tumeanza sio muda, basi tunachukua hatua ndogo ndogo kumzawadia Kina, lakini nalo kwa baadaye tutaongeza umbali ili Kina aweze kujipatia zawadi.
Go. Job.
Na nitoe tu fursa ama nafasi kwa wadau ambao wanafuatilia vipindi hivi vya ufundishaji wa mbwa pamoja na Kina. Je, ungependa amri ya kurudi nyuma tuihitaje? Lakini pia amri ya mbwa kutembea pembezoni mwa mimi iitwaje? Ya kutembea katikati na mimi iitwaje? Basi yote hayo weka katika komenti, lakini isipokuwa kuna komenti, basi nitaamua kutumia misamiati yangu mimi mwenyewe. Ikiwa kurudi nyuma ninaweza nisiweke Kiswahili, bali nikaweka neno ambalo halipo hata katika kamusi zozote zile, iwe za Kiingereza, Kinyakyusa, Kiwemba, Kihindi. Yani nitaamua mimi mwenyewe niweke msamiati gani. Lakini ni nafasi unaweza ukapendekeza tuweke hizo amri ziitwaje kwa lugha yetu yenyewe ya Kiswahili.
Yes. Yes. Go. Yes. Yes. Come on, Kina. Come on. Go. Yes. Good. Haya, ya mwisho hii. Go. Yes. Good job. Good.
Baada ya kumaliza sanaa ya kutembea, basi nikarudi katika mchezo ambao Kina anaupenda sana, mchezo wa kung'ata.